Yes, what's good mtazamaji wa Rick Media. Mimi naitwa Ricky. Leo niko na exclusive interview na Happy. Of course ana vitu vingi sana ambavyo anavifanya, ni makeup artist, lakini pia as you know, title yake bado haiwezi kufutika bwana, si ndio? Title, kuna title fulani hivi haiwezi kufutika kabisa.
Ah, wapi, nishafutika.
Ile title ya kwa mzazi mwenza wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Beka Flavour.
Ya, hiyo haiwezi kufutika.
Hiyo haiwezi kufutika. Ile mengine inafutika
Mengine yashafutika.
kabisa.
Ya, kabisa.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Alhamdulillah.
Last time tumezungumza na wewe, tulizungumza vitu vingi sana kuhusiana na issue zako za makeup na nini. Nataka nifahamu kwanza kwenye biashara yako ya makeup sasa hivi hali iko vipi, mwendelezo unaona vipi?
Sio mbaya, alhamdulillah. Sitaki kuongea sana ila biashara sasa hivi mimi naamini kote biashara imekuwa ngumu. Kwa hiyo sio mbaya, 50-50.
Ila ndio inayoendesha maisha na kila kitu.
Ya, kiukweli sio sana ila asilimia kubwa. Mimi sitegemei sana biashara yangu na huwa sipendi kutumia hela za ofisi yangu. Huwa naziwekaga ikifika muda na sijui nisemaje, naendeleza ofisi na nini na nini, kwa hiyo sizitumiagi, sitegemei.
Unategemea nini sasa?
Mambo mengine mimi na shughuli nyingi.
Sasa makeup artist ndio nakufahamu, umekuwa ukiwafanyia makeup wasanii mbalimbali Tanzania na vitu kama hivyo. Afu leo unasema kwamba una shughuli zingine ambazo unazifanya. Au umeamua kuziweka private hizo shughuli?
Ya, itafika wakati sio hata shughuli ambazo zinatakiwa kuwa private. Itafika wakati nitazitangaza. Kwa hiyo kwa sasa hivi sitaki sana kuongea. Unajua kitu kama kijawa 100% hutakiwi kukiweka hadharani.
Lakini si ni tayari kinakuendeshea maisha yako? As you said.
Tuachane na hayo. Sasa hizi inajulikana ni makeup, tuongelee makeup. Au mengine iko siku nitakuita Ricky, nitawaita na wengine, tayaweka wazi live watajua.
Majibu kama hayo ndio yanasababisha mpaka watu wahisi kwamba wadada wengi wa mjini kuna shughuli zingine unazifanya nyuma ya pazia ambazo sio halali sana.
Bwana, ya hayo ni maneno ya watu wavivu.
Najua ushanielewa namaanisha nini.
Kama ni rahisi na wao wafanye. Eti kwamba usijui utalala tu na mtu leo kesho akupe, akubadilishie maisha, akupe hela, sio akupe nini. Kama ni rahisi wafanye, kila mtu afanye aone. Sio kweli.
Wengi wakasema
Wavivu ndo wanaongea kauli hizo.
na ndio maana Happy sasa hivi mambo safi, tumechukua na mkoko kabisa shemeji.
Wewe gari nimenunua kwa nguvu zangu, lile mwenyewe anajua. Kanichangia kidogo tu. Mimi nimenunua kwa nguvu.
Yeye mwenyewe anajua shemeji. Wow. Kwa hiyo exclusive kwamba sasa hivi Happy baada ya kutoka kwa mzazi mwenzake yupo kwenye mahusiano mengine.
Muda mrefu tu nimetangaza. Sema tu.
Ndugu mtangazaji anaumia.
Ndugu mtangazaji, vumilia, ndio ukweli.
Okay, sawa. Last time tulizungumza pia ulikuwa kwenye filamu. Sawa, ulikuwa umeshiriki kwenye tamthilia ya Pazia. Lakini sasa hivi Happy tunaona ni kimya tena kwenye masuala mazima kwenye Pazia, si ndio? Unataka kufahamu, umeona kwamba filamu haina income au ushamalizana nao jamaa, au kuna kitu gani ambacho kilitokea?
Sitaki sana kuliongelea.
Kwa nini sasa usiongelee wakati mashabiki zako walikuwa wanakufuatilia?
Na ya nakutaga sana watu wananiuliza, tukuone tena kwenye pazia sio nini. Mambo hayo bana, yana mambo ni mengi kwa kwenye industry. Mimi ndo kwanza, ile ndo tamthilia yangu ya kwanza, sijawahi kuigiza popote tena. Kule bwana vitu ni vingi, kuna uswahili mwingi, kuna unafiki, kuna fitna, vitu ni vingi. Kwa hiyo vitu sio virahisi.
Unahisi wewe wamekufanyia fitna,
I don't know, mimi sitaki kuongea sana ila sijui.
wamekufanyia unafiki, wanakuonea wivu
Sijui, sijasema.
au mahusiano?
Mimi sijui, mimi nilishangaa tu ghafla story yetu imetolewa. Mimi na Ben Pol tupo tena, mimi sijui. Mpaka leo sijui nini kinaendelea.
Sasa si mlikuwa na mikataba?
Mkataba uliisha, ulibidi turenew mpya. Kwa hiyo ila sio mwisho. Baada ya hapo nilifanya ya Ray, ilikuwa inatoka Star Times. Imeisha na yenyewe juzi kati, na sio mwisho wa mimi kuigiza. Nitaigiza sana sana sana. Watu tu wakae standby, nitaigiza. Kama sio za watu nitashoot, nitaigiza hata yangu. Kikubwa nitaigiza.
Unahisi kwamba watu walikuwa na wania nafasi wakaikosa, walivyoikosa akaamua na kukukosa kabisa mwenyewe hata kwenye tamthilia?
Mimi sijui, ila mimi naamini tu wanasemaga mti wenye matunda unapigwa mawe. Mimi huko kwenye pazia nilikuwa napigwa vita muda mrefu sana.
Na waigizaji wenzako
Waigizaji, crew, sijui nini, watu wengi. Kila vitu kibao, mara sijui nimechelewa.
walikuwa na kusingizia kitu gani?
Sometimes hata nimeshafika, lakini watu wanapiga simu nimechelewa.
Unapiga simu kwa nani sasa?
Kwa bosi. Kwa unakuta nilifika tu mwenyewe nilikuwa natamani kutoka. Nilikuwa kabla ya kuanza kushuti inabidi nilie kwanza, Ndo ni shoot, kwa sababu nilikuwa nafanyiwa, sio nisemeje, nasingiziwa vitu ambavyo hata sijavifanya. Fitna ni nyingi sana jamani. Watu walikuwa wananichukia bila sababu, kuanzia sijui makeup artist mpaka crew nzima. Ni mimi tu, na hata siku
Kwa nini wewe tu akuchukie?
mimi nikaamini kitu bana, kuna kitu wamekiona ndani yangu ambacho ni kikubwa, ambacho waliona kabisa kwamba nasi wako wanaendelea kunifuatilia kila siku, wanaangalia maendeleo yangu, au walikuwa wananichukia. Siku niliyojua ni live wananichukia. Kuna group bwana, I don't know, sijui. Kuna mtu mmoja huyo, sitaki kumsema, anajijua, alikuwa anafunguka maneno ambayo no, sio msanii, ni crew.
Ni msanii wa Bongo. Okay.
Yani crew.
Ni Mtanzania.
I don't know, mimi hata sijui kama ni
Maana ile ilikuwa na involve wasanii wengi wengi.
sio namsemea hapa, sio msanii, ni crew.
Okay. Okay.
Aliongea maneno kwenye group. Nililia sana ile siku. Ilifika hatua nikasema hii hainiendeshei maisha yangu, sio 100% ya maisha yangu. Ilifika hatua hata kama napenda kuigiza, ifike hatua nipumzike, niache. Kiukweli sio nisemeje.
Pengine ndio changamoto kubwa zaidi ambayo umeshinda kuihandle mpaka ukaamua kwamba okay, hata nikipumzika itakuwa poa.
Kuna watu ambao wana nini? Sio nisemeje. Wana huruma, wana utu, walinifuata private, wao wako kwenye group. Bana, hepi chukulia ndo maisha ya uigizaji yalivyo na nini na nini, chukulia kawaida, usikate tamaa na sababu nilichukia, ilifika wakati nilitamani kuleft, nilitamani kutoka mwenyewe nivunje mkataba, sio nisemeje, unafika umeshafika mwisho. Unajikuta tu mtu anaanza kukuchukia bila sababu, sio mtu mmoja, sio wawili, sio ngapi, wanapanga tu wanaamua kukuchukia bila sijui.
Kwa nini wote sasa? Au tuende tukaoge kidogo?
No, mimi nilikuwa na imefika, niliamini tu kwamba ilibidi nitoke kule ili nifanye vitu vyangu mwenyewe. Yaani ni Mungu tu alikuwa ananitoa kule kwa ili nikue zaidi. Ningebaki mle pengine ningekaa tu chini, nikue zaidi, ilibidi nitoke. Nilipotoka pale, sitaki kuongea sana kwa sababu bado haija confirmed, lakini nilipata akili nikaamua kufanya vya kwangu. Na inshallah napambana navyo sasa hivi, iko siku tutakuja, tutawaita, tutafanya uzinduzi, tutafanya nini.
Kuna siku nilizungumza nawe personal sasa, uliniambia kwamba sasa hivi na unaandika andika stories na nini na nini na nini. Pengine ndio mipango ambayo uko nayo.
No, mimi sijaanza jana wala leo. Mimi nilianza kuigiza kwenye Pazia sio kwa sababu nilikuwa napenda kuigiza. Nilimfuata bosi nikamwambia mimi na idea yangu nataka kushuti. Yeye akaniambia kwa nini usianze kwanza na kuigiza? Kwa hiyo my point ilikuwa sio kuigiza, ilikuwa kuproduce. Lakini bosi akaniambia kwa sababu una muonekano nini, jaribu kwanza kuigiza. Nikaamua kumsikiliza na nashukuru Mungu. Alinishika mkono na mpaka hapo. Mpaka kutoka, sikutoka bure, nimetoka na uzoefu kidogo, kwa hiyo sio mbaya.
Ila bosi mwenyewe hakuonekana kuumia kukukosa tena kwenye tamthilia yake.
Bwana, mimi sijui.
Au yeye pia naye alishaamini hayo ambayo alikuwa ameambiwa?
Sio mwongeaji yule baba, kwa hiyo huwezi hata kujua.
Mpaka sasa hivi unawasiliana naye
Ananiambia, of course nawasiliana naye. Hana shida. Sio mtu mbaya, sema tu sometimes maneno yakizidi sana inabidi tu asikize. Takataka hiyo nzima. Wewe unajua watu wakiamua kufanyia unafiki, watu wakiungana.
kwa ajili yako?
Bali.
Kuna sehemu ulikaza.
Hapo sasa kwa watu ambao tuna positive minds, unajua kabisa sio kwa ubaya, unajua kabisa kwamba mimi nina kitu ambacho ni lazima watu wakichukie. Ukiona unafanya kitu hawakuchukii, jua kabisa haufanyi kitu. Ukiona unafanya kitu watu wanakuchukia bila sababu, jua kabisa una kitu kikubwa. Mimi yani sijai kuwa na kuchukulia kwamba sio huo ndo mwisho, sio nini. Mimi ndo nimeona ndo mwanzo. Nimetoka pale moja kwa moja nikaanza kufanya vya kwangu. Nikafungua kampuni yangu, nikaanza kushoot demo yangu, sasa nahangaika nayo. Sitaki, yani sijui nisemeje. Bila kutoka pale pengine ningekuwa comfortable, ningeendelea tu kuigiza, ningejisahau. Lakini kwa uwezo wa Mungu unaweza kusikia miaka miwili mitatu ijayo na mimi ni producer na produce vya kwangu.
Kwa sasa hivi una kampuni yako nawe.
Yaani na kampuni yangu.
Shemeji.
Shemeji gani? Ya kwangu, sio ya shemeji.
Sikia jamani.
Kampuni yangu. Nimefungua kwa nguvu zangu.
Mahusiano yako yana support vipi kazi zako ambazo unazifanya kila siku?
Kiukweli kidogo tu. Kwenye 100% nimpe 10%.
10% ya mawazo au kifedha?
10 tu ya. Kwenye ya kifedha.
Vibunda.
10% najishika mwenyewe mkono.
Vibunda vingi sana.
10% kwenye 100 ndo vibunda.
Kibunda kina maana yake. Kiondoka ndo utajua.
Wewe bwana, ukiondoka mimi hata sijali.
Unajiamini nini Happy mpaka unasema akitaka ondoke hata usija hata ujali?
Sasa hivi hata vibunda vya mtu havikutishi.
Sawa Happy. Sema juzi umealikwa bwana kwenye uzinduzi wa albamu ya Barnaba.
Nimejialika, sijaalika.
Ulijialika? Kivipi sasa ulijialika wakati kuna watu walikuwa watu wako invited pale?
Si mimi nilinunua tiketi, si kuna tiketi zilikuwa zinauzwa.
Oh, wewe ulinunua tiketi ukaenda. Wow, yani wewe pamoja na kuwa kwenye tasnia hii na kushirikiana vizuri na watu, hauna ushikaji na Barnaba au?
Hapana.
Haujawahi kufanya kazi yake yote Barnaba?
Hapana, sijawahi hata kukutana, hata sijawahi kumuona live.
Okay. Haujawahi kumuona live Barnaba? Ndio siku ile umemuona mara ya kwanza.
Hapana. Yeah.
Serious?
Yeah. Ila alishawahi kunisupport sijui nisemeje.
Pamoja
Kuna video yake alifanya ile na Alikiba. Walichukua shela kwangu. Kwa hiyo alishawahi kunisupport. Hivyo hivyo basi.
Ulionaje albamu yake sasa baada ya kwenda pale? Of course umeonekana una support sana wasanii wenzako mpaka unafika pale, unalipia mwenye kiingilio, unaangalia show. Hongera sana kwa hilo. Ni wachache wanasubiri, wengi wao wanasubiri mpaka wawe invited.
Asante. Mimi sijui nisemeje. Kwa sababu mimi mwenyewe nasapotiwa. Kwa mimi mwenyewe naamini kwenye kusupport watu.
Album umeionaje lakini?
Album kali sana.
Kali sana.
Sana, yeah. Sana sana sana.
Sema nilikutana na mtu pale siku ya uzinduzi, akaniambia leo hapa patachimbika.
Mtu gani?
Watu tulikuta na discuss hii. Sio unajua sisi kunyepia pia kutafuta story nini.
Patachimbika nini sasa?
Patachimbika.
Patachimbika nini?
Yeye pia amekuja na rafiki yake tu wa kike, amekuja wenyewe kuangalia uzinduzi wa album. Lakini sasa sawa. Sawa wameshamalizana, lakini sasa mwenzake sasa mbona kaja kukomoa tena mbele za watu?
Nani mwenzangu nani?
Mliyepata naye mtoto.
Bakari. Alikuja baba yake alikuja na mtu.
Unamhitaji jina la nyumbani kabisa Tibakari.
Mimi sijui, mimi sijawaona.
Ah, usifanye. Nikuoneshe.
Sijawaona mimi. Alikuja na mtu.
Nikuoneshe. Nikuoneshe.
Nitaona tu kwa baadaye huko.
Sasa kama hujaona toka siku hiyo mpaka leo utaona kweli?
Sijui. Kwani natakiwa nione? Sio mimi.
Sasa mimi ndo wakasema kwamba hapa patachimbika leo.
Sasa pachimbika nini? Kaja na mtu gani? Huyo mtu inatakiwa anichimbishe mimi.
Kuna mtu atapigwa na kiatu hapa.
Nani apige? Mimi jamani, mimi nakaa kama kupigana.
Maana mzazi mwenzako yule.
Nilipokuwa tu kwenye mahusiano naye sijawahi kupigana. Sasa hizi tumeachana kinoma noma ndo nipigane.
Lakini inasemekana kwamba pamoja na kushiriki kwenye uzinduzi wa albamu yake, sasa hivi mambo hayapikiki kabisa.
Of course sasa hizi hatupatani kabisa.
Sasa umuoni mnamweka mtoto kwenye riski hapo.
Bwana, kikubwa mimi nachokijua mtoto wangu ana amani sana, ana furaha sana, anaishi vizuri. Mimi vitu vingine hata sijali.
Babake si fresh lakini malezi fresh.
Mimi hata sipokuwa fresh sasa sijali tena.
Lakini si ulimpa credit kabisa last time kwamba ulisema kwamba Beka ni baba bora kabisa mpaka ukamposti kwamba ni baba bora, anahakikisha kwamba mtoto wake yupo katika hali nzuri, au umekataa mwenda zake asiende?
Watu wanabadilika Ricky, watu wanaenda wakibadilika. Yeah. Watu bwana, Subiri nikwambie ukweli. Hicho kipindi, nadhani kipindi ambacho Beka alikuwa haamini kama mimi na yeye tumeachana.
Alikuwa amini kama ameachana.
Yeah, nahisi hivyo. Alivyokuja kuona kama ni serious sasa tumeachana. Naona tu kuna vile nini, sijui nisemeje. Ila mimi sijali. Yaani sasa
Kwa sasa hivi atoe huduma kwa mtoto.
sitaki
Au wewe unahitaji huduma, au wewe unahitaji huduma zingine ambazo yeye hawezi.
hapa mimi huduma gani sasa nahitaji kwake. Mimi sitaki sana kuongea ila sitaki sana kusema kwa sababu haijapita muda, nampa muda tena.
Ndio unamkumbusha sasa hapa.
Nampa muda. Nione kama amebadilika kweli au kama ni nani tu hizi zinapita. Sitaki kuongea.
Sema sasa kutotoa huduma ndio sababu ya yeye kutopatana, au kuna mingine imekorofishana?
Sijasema hatoi huduma, sijasema hajatoi huduma.
Ila awe responsible sana kwa mtoto.
No, sijasema hivyo.
Au upati muda wake wewe kukaa na wewe
Mimi tunakaa tunafanya nini?
kudiscuss kuhusu mtoto.
Tuna discuss, hamna, tuna discuss kuhusu mtoto, tuna discuss nini sasa?
Sasa unalalamika nini kama huduma umesema iko sawa, lakini bado unasema kwamba sasa hivi hamko sawa?
Watu wanabadilika. Of course mimi na yeye hatuko sawa, sasa hatupatani kabisa.
Ndio maana mkapishana siku ile.
Mimi sijamuona, tunapishana.
Chui na paka
Mimi sijamuona. Wewe ulimuona? Mimi sijamuona.
aliingia na pisi moja hivi.
Mimi sijawaona jamani.
Namjua Doli, lakini
Simjui.
alitokea hata kwenye video ya Rayvanny. Ndio aliingia naye pale kama kapo yake ya usiku ule. Yeye mwenyewe anasema ni best friend.
Hongera yake.
Sitaki nimsemee kwamba alisema ni mpenzi wake, alisema ni best friend.
Hongera yao.
Wanajuana vizuri.
Hongera yao. Mimi nawatakia kila la kheri kwenye best friend huo.
Nikauliza vipi inakuwaje kuhusu mama mtoto? Na wote mmekuja sehemu moja.
Au kwa ushaniona?
Mimi nilikuona.
Mimi sijui. Mimi sijui, mimi nachojua mimi nilikuja mwenyewe kuangalia album au mengine sijaona. Wewe ndio unaniambia.
Mimi ndo nakwambia. We, usiniambie.
Wewe ndio unaniambia. Sijui chochote, sijaona. Na hata ningeona sijui kama ningeona, nisinge hata zingatia. Mimi nilikuwa zangu busy na mambo, nawaza mambo ya Barnaba tu. Unajua ikifika mahali mtu umesha move on, vitu vingine unakuwa hata hauvijali.
Inaonekana umechoka sana.
Sio kuchoka. Mimi nilichoka zamani. Nilichoka muda mrefu. Mwanamke kabla hajatoka kwenye mahusiano ambayo amekaa muda mrefu, unajua alishachoka muda mrefu, alikuwa anatafuta tu. Kwa mimi
Je, kama katolewa au kajitoa? Inawezekana ukawa umejitoa mwenyewe tu.
of course.
Wewe ndio ulikuwa sababu.
Yeah, inategemea yote, wote wawili tulikuwa sababu.
Kichwa cha habari, Happy anungunika.
Nungunika nini? Unaona kazi? Kazi yangu iko Azam saizi ndio nafanya simu hizo.
Shemeji.
No, huyu ni kazi yangu nimepeleka huko.
Kajua kazi na nilio.
Shemeji gani bwana shemeji? Bwanangu hamwezi kumjua sasa hivi.
Hatuwezi kumjua. Umekoma kumwanika.
Yeah.
Unajutia kudate na star sasa.
Hapana, sijutii
Hauwezi ukadate tena na star.
Hapana. Sijasema hivyo, inategemea na star gani.
Feature zipi?
Siwezi kujutia. Pengine bila kudate naye leo nisingekuwa nilipo, sio sitaki kumnyima credits. Yeye ndo amenifanya mimi nikajua, sijui nisemeje.
Ukafahamika.
Fika, yeah.
Ukapata mtoto.
Pengine pia ni nguvu zangu mwenyewe. Kama kwenye tamthilia hiyo imenifanya mimi nikajulikana zaidi, si yeye hajanisupport chochote, nimehangaika mwenyewe mpaka nikaingia. Kwa hiyo
Lakini tayari ulikuwa na assurance ya Beka bwana nyuma.
lakini ile haikunifanya mimi niigize. Ilionifanya mimi niingie kwenye kuigiza ni nguvu zangu mwenyewe. Nilikuwa nahangaika na Webosi, namsumbua kila siku. Mpaka ifika siku akakubali kuniona ndo akanisikiliza, kwa ni akili zangu zilinifanya ziingie kule. Ile ndo imenifanya mimi nikajulikana zaidi kuliko kudate naye.
Lakini simweke mambo sawa.
Na nani?
Na Beka mlee mtoto vizuri.
Yaani haiwezekani hata dakika moja. Kama una story zingine tuachane na mastori. Haiwezekani hata dakika moja. Haiwezekani hata.
Pepe kidogo.
Mtoto tunalia mtoto vizuri.
Pepe. Pepe.
Kwa nini? Haiwezekani Ricky.
Happy anasema bwana yeye na mzazi mwenzake haiwezekani tena. Na juzi Beka aliingia na rafiki yake pale kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba. Anaitwa Dori, yule mrembo ambaye ametokea kwenye video moja ya Rayvanny, na juzi kati alihusishwa kwamba pengine anatoka na Rayvanny. Dori anasema kwamba hakuona chochote. Yaani Happy anasema hakuona chochote siku ile.
Mimi sijawaona. Hata huyo Doli mwenyewe ndo nimemsikia kwako.
Humjui? We. Nikuoneshe.
Utanionyesha tukimaliza interview.
Hautaki hata kumuona?
Sasa wa nini mimi?
Sema sample zile zile, yani kama wewe, yani mule mule.
Basi ana bahati.
Yani mule mule yani.
Basi hongera zake
Yani zile zile yani, yani mule mule kimo kila kitu yani.
Basi he is destined kuwa na watu kama mimi. Kimo nini?
Piskali.
Inshallah mimi nawaombea kila la kheri.
Sema mimi nitafurahi siku moja nione mkiwa pamoja tena, mnaendeleza familia, mnaendelea.
Ricky, haiwezekani kwa herufi kubwa. Haiwezekani.
Usiseme haiwezekani wakati una damu yake nyumbani. Acha mambo yanabadilika Happy, mambo yanabadilika.
Mimi nasema hadharani kabisa, hapa haiwezekani.
Mambo yanabadilika.
Haiwezekani. Hata yakibadilika yakawa na mekundu na kijani, haiwezekani.
Au tumsupport tena kwenye mambo yake kama alivyofanya last time.
Kia kimove on wewe.
Au huwezi ukamsupport tena kwenye mambo yake. Maana last time nilikuona kwenye albamu yake, watu wengi walisema kwamba pengine
Akinialika mimi sina tatizo. Lakini ila ile siku zile kiukweli niliamua tu kwa moyo wangu kwenda, hatukuwa na ugomvi huo sana, tulikuwa tunawasiliana vizuri. Ila kwa sasa hivi
shida nini sasa hivi Happy?
basi tu.
Kama unasema huduma natoa nini kila kitu kipopoa, kwa nini sasa hivi iwe vita?
Huduma ananitolea mimi, si anamtolea mwana, eh?
Sawa. Sasa hiyo vita inatoka wapi?
Basi tu, I don't know. Wewe una mama mtoto na unaelewa ya mambo bana.
Sasa mambo yangu mimi yanafika wapi? Mimi mtangazaji bwana.
Wewe mtangazaji, lakini si una situation kama yako. Unahoji kama vile hujai kupitia hizi situations. Mambo haya yapo tu bwana. Achana nayo, itakuchanganya. Hem, tupige stories.
Mambo mengine vipi lakini?
Mambo mengine sio mabaya, Mungu anasaidia.
Okay.
Mungu anasaidia, alhamdulillah.
Way forward sasa hivi iko vipi kwenye swala zima la kazi zako na nini, direction zako ziko vipi?
Kiukweli hakuna anayejua kesho yake.
Happy mpya tunamzungumzia. Happy mpya umejitengeneza vipi?
Sijui nisemeje. Hakuna, mimi najitahidi kujitengeneza hivyo hivyo ambavyo najitahidi, lakini you never know, maybe anaweza akawa makubwa zaidi au yeye pia asifanikiwe. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea kitu kabla hakijafanikiwa. Yeah.
Ila kuna mengi mazuri ambayo yanakuja.
Sana, sana, sana. Ukiona Kobe ametulia ujue anatunga sheria. Sijakaa bure, nimekaa nahangaika na mambo yangu mengine mengine hapo siku nikija kufumuka nayo, liwe la jambo la kueleweka, liwe jambo ambalo sijui nisemeje.
Na ndoa juu.
Ndoa ya nini bwana? Mambo ya ndoa mimi siyajui.
Ile 10% ipande.
10%.
Uliohitaji hapa mchango wa 10%, mkiingia kwenye ndoa sasa inakuwa 90.
Sijui, mimi mambo ya ndoa sijafikiria bado.
Hujafikiria kabisa.
Bado. Ndoa unajua inatokana na mtu unayedate, eh?
Kidonda changu. Kidonda chako kita.
Unaweza kukutana na mtu leo leo na leo leo mkatamani kuwa kwenye ndoa. Unaweza ukadate na mtu miaka 10 na usione. Mwa.
Ila sasa hivi umeona upepo.
Kiukweli ndoa mimi sifikirii, sasa hizi nafikiria vitu vingine tofauti, nafikiria biashara, nafikiria mambo yangu mengi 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 mengi.
Sema hii mbona kama imekuwa ni kawaida sasa hivi kwa wanawake wengi kutofikiria ndoa, ni kwamba mmekata tamaa na mahusiano, mmekata tamaa na mahusiano au mnaona wenzenu wanayoyapitia ambao wapo kwenye ndoa.
Tunaona, yani mimi marafiki zangu wakiolewa wanapauka. Wananikatisha tamaa kuolewa. Yeye mtu alikuwa zake ana damshi mzuri, akiolewa umuoni tena, anaposti tu TBT. Bwana, hebu subiri kwanza. Ngoja kwanza nijipange kidogo.
Kwa hiyo wewe bado unataka uifaidi mtaa
Nijipange kidogo, alafu nikiolewa.
au unataka uolewe na bilionea?
Sio lazima. Ikitokea sawa nikiolewa na bilionea, ila sio lazima eti kwamba ni lazima mume wangu. Mimi bwana vyovyote tu atakayekuja nikiona tunaendana, tunawezana kuvumiliana, mimi bilionea utakuja tu. Mimi hela naamini zitakuja tu. Hata asipokuwa kwa nguvu zake nitamfanya hata mimi awe bilionea kama nataka awe bilionea.
Wacha we.
Wanawake tuna nguvu za kufanya mwanaume apate hela, unajua?
Nakubali.
Yeah. Ila sasa kuna wanaume wengine jamani wameshindikana. Hawasapotiki.
Inaonekana uliyapitia nyuma yamekuumiza sana.
Tayari sana. Wewe acha tu.
Tusikitike kidogo.
Wewe unanichimba.
Pia bwana, mimi nashukuru sana nimezungumza na wewe mambo mawili matatu nini, kupiga story siku nyingi tulikuwa tujakutana kuzungumza. Mashabiki zako pia wanaokufuatilia wamefahamu pia.
Wana matusi hao mashabiki. Naogopa hata kusoma comments zao.
Wanakutukana kwa nini sasa?
Nyie waandishi wa habari huwa mnaenda kugeuza mambo kule. Mtu kaongea vingine, nyie mnaenda kugeuza mambo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo mtu
Sasa unageuza vipi? Interview yako siku inaonekana, si mtu anasikiliza.
kwenye vichwa vya habari, kuna wale wavivu wa kusikiliza, wanachukua tu vichwa habari kama vilivyo, wanakuja navyo mzima nzima nzima. Unakuta mama mtoto sijui wa Beka akasema Beka kama ile sijui mfupi sijui mweusi. Basi wanakuja nalo nzima nzima matusi yake hadi DM.
Hadi ndipo nakufuataga kumbe.
We.
Mashabiki wa Beka wanataka kutoa roho.
Sisi sijui Beka. Wewe matusi jamani.
Sema unamwandaje mtoto wako kuwa baba bora? Au unatamani mtoto wako aje kufuata misingi ya babake? Tabia, kila kitu cha babake.
Tabia za babake sio mbaya. Sio mbaya kiukweli. Anajitahidi sana. Ila vitu ambavyo sitamani afuate, sitamani awe msanii.
Ataumiza moyo wa wezako.
Japo akiwa msanii pia sitamzuia, lakini
Ataumiza moyo wa wezako.
ukiachana na moyo tu, usanii una stress sana.
Kwani babake ana stress?
Sijasema babake ana stress, ila nimekaa na wasanii wengi, nimefanikiwa kukaa nao. Naona stress sana mpaka inafikia hatua na force kufanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo mimi sitamani awe msanii kutoka moyoni mwangu. Natamani awe mfanyabiashara tu kawaida au hata career nyingine yoyote, lakini usanii kiukweli. Anyways, let's wait and see Mungu amempangia nini, lakini sitamani kutoka moyoni awe msanii. Alafu nini tena uliuliza? Baba mtoto wangu hana tabia mbaya hivyo, sijui nisemeje. Katika wasanii ambao wanajitahidi ni yeye, sitaki kumsema vibaya huko.
Ni swala tu ameshinda kuulinda moyo wako, kukupa furaha.
Hapana, inafika tu wakati mtu watu mnashindwana, hata kama mtu ana tabia nzuri vipi, ikifika muda mkishindwana inakuwaga sijui nisemeje, ila tabia mbaya za hivyo hamna, kawaida tu.
Okay, bye bye.
Mwambie bye bye my ex.
Bye bye bye. My ex get.
Ex bye bye. Bwana, nimezungumza na Happy behind the camera inaitwa Mansur. Of course tumezungumza naye vitu vingi sana kuhusiana na biashara yake, mahusiano yake na vitu vingine vingi ambavyo anaenda kuvifanya sasa. Endelea kukaa nasi kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kufuatilia kupitia website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz.